Alhamdulillah, tumecheza salama, tumemaliza salama, na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumepata alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga na mchezo ujao.
Kocha, dakika 90 zimekuwa za namna gani? Kipindi cha kwanza kiliisha bila magoli, lakini kipindi cha pili ni kama ulikwenda kuwaambia kitu vijana wako.
Unajua siku zote mchezo wa mpira unachezwa mpaka utakapomalizika, ndipo unapoweza kuuzungumzia. Ni kweli first half ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na ushindani, lakini katika ile dakika 45 za mwanzo ambazo tumezicheza tuliona uzuri ulioko kwa Yanga ulikuwa uko wapi na mapungufu yao yalikuwa yako sehemu gani. Basi tuliwaambia vijana ule uzuri wa Yanga tuuzuie na yale mapungufu yao tuyatumie ili tuweze kupata ushindi katika mchezo wa leo. Kikubwa ni kwamba wachezaji wangu, vijana wangu wamekwenda kule, wamecheza vile ambavyo tulivyoenda kuelekezana. Alhamdulillah tumepata ushindi leo.
Unajisikiaje kumfunga mtani nje ndani? Mchezo wa kwanza ulimfunga na huu wa pili pia unamfunga.
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu tumeshinda mchezo wa leo. Hayo mengine ni mambo ya kawaida. Ile enzi yetu ya zamani tungesema ni masantula tu, ngoma ya mpwita.
Masantula. Kocha, mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania, ukimfunga yeye kuna nafasi kubwa yeye kutangaza ubingwa rasmi wa Simba Queens. Pengine maandalizi kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu JKT Tanzania nao si wapinzani wabaya, wanafahamika.
Ni kweli kabisa, kwa sababu lama niseme kitu kimoja. Hii imeshakwisha. Tunachofikiria ni mchezo ujao. Na mchezo ujao unacheza na JKT, sio? Kwa hiyo ngoja muda ukifika hilo nalo tutalizungumzia. Lakini leo tuzungumzie hichi ambacho kimemalizika. Kikubwa tunaenda kujipanga na mchezo ujao. Hii imeshakwisha. Ndio.
Kocha, tuambie ugumu wa mpinzani wako kwa namna ambavyo ilikuwa hasa kwenye kipindi cha kwanza ukashindwa kupata matokeo.
Mchezo wa mpira unajua tunashindana mule ndani. Wachezaji kwanza tunacheza kwa eko namba, sio? Kwa hiyo mpaka dakika 45 za mwanzo hatukuweza kupata goli, lakini kikubwa ni kwamba tulikwenda tukaona wapinzani wetu uzuri wao uko wapi na mapungufu yao yako wapi. Sasa yale mapungufu ndio tuyatumia na mwisho yote tukapata yale matokeo ambayo tumeyapata.
Performance ya Aisha Mnunka unaizungumziaje? Kila mechi anaweka na leo ametupia kamba mbili.
Kwa kweli huu mchezo kule kwetu Tanga tunaleta mchezo wa Wandele. Unajua Wandele?
Wandele.
Kwa kweli yule Mndele anaweza kufunga. Ana uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa hiyo kikubwa hata tukitrain naye tunamuongezea jinsi gani kufunga. Unajua kufunga kunataka utulivu. Na kweli ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, kati ya Wandele wazuri wanaojua kufunga. Basi Aisha Mnunka anaweza kufunga.
Ada hai. Ada Hamde.
Wasema?
Mndele anajua.
Mndele anajua. Wandele wote wanajua hao. Alhamdulillah. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mechi imekwisha. Twende tukawaandae tena hawa Wandele mechi ijayo. Mungu ajalie tuweze kufanya vizuri.
Wabwanga wametinga fainali ya Muungano, kocha, neno lako.
Wabwanga wamefika kwenye muungano, lakini nasema kitu kimoja. Tuwaombee nao wafanye vizuri.